Pia kwa natumia asubuhi nikiamka tu, alafu na 4A9 mara mbili kwa siku.
Mm.
Na nilivyotumia dawa katika kile kipindi, kuna changes fulani ambazo zilionekana, ngozi ikawa imebadilika, ikawa vizuri kidogo, umeona eh?
Mm. Mm.
Ya, lakini baadaye
Vyote vitupe kwenye dustbin hapo.
hapa hivi
Mm.
baadaye hali yangu ikawa inabadilika, ikawa inabadilika kwamba uzito unapungua,
Mm.
naona vitu vya nani vya ajabu. Yaani unakuta kuangalia hivi, naona jicho lako moja dogo, jicho lako jingine la kawaida. Ila inatokea kwa muda afu nashindwa hata kuongea vizuri ya.
Mm.
Kwa hiyo ndo tatizo ambalo limeniweka nje ya kazi mpaka sasa hivi. Ya.
Kitu gani ulipata mabadiliko kwa muda huu ambao unasema hichi
Mabadiliko sana sana ni ngozi.
ngozi?
Ngozi, lakini pia hata ile mwanzoni ile kuharisha harisha kufanyaje ilikata kabisa.
Mm.
Ya.
Mhm.
Aidha damu naona
Mm.
kama bado sijui inatoka, itakata tu yenyewe.
Niache tu. Mm. Mhm. Na unarudi kufanya kazi huko ulipokuwa unafanyia kazi au bado?
Nitakuwa Mwanza sasa hivi.
Sasa hivi utakuwa Mwanza.
Fanya transfer kwenda Mwanza.
Mhm. Mhm. Mwanza pale pale mkoani au uko pembeni pembeni?
Mkoani.
Mkoani. Mm. Simu yako ukinipigia jina, simu yangu huwa inaleta jina.
Kuna siku uliniambia usijitambulishe, nishakujua.
Mm.
Yeah.
Ulisomea udaktari upi? Yaani fani ipi katika?
Udaktari ni general medicine, general GP, general practitioner, degree moja tu.
Mm.
Na nimefanya kazi miaka 2 serikalini.
Mm.
Sema sasa nataka nihame kule Mtwara kwa sababu ya mambo fulani hivi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa nadhani baada ya mwezi ujao tunaweza nikawa Mwanza.
Unaweza ukahama Mtwara.
Nikahama kabisa yani.
Na kwa maana ya kwenda kazini.
Ya.
Mhm. Kitu gani kingine ambacho nakiona kwako hichi ni changamoto?
Kwenye swala la afya, si ndio? Afya yangu.
Mm.
Kwa kweli hapana. Labda kikohozi ambacho sio frequent yani.
Mm.
Kikohozi basi. Kitu ambacho kinanisumbua ni sana sana ili tatizo la afya ya akili, ya kuona vitu vya ajabu.
Mm.
Ila inatokea yani kwa ni episodes, ni episodes, sio kwamba inatokea moja kwa moja. Yeah.
Mm.
Kingine nini Munira? So tukifika kule unaanza kusema kimya.
Oh, mimi ndo nilikuwa nasubiria na mimi nikukumbushe.
Ndio.
Yaani hivyo unavyokuwa. Unajua Tiara Msigwa, Dr. Lama alivyo zamani na sasa hivi ni tofauti hata appearance. Eh? Yaani sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye yuko weak, amepungua hivyo. Sasa sijajua hicho kitu kinahusianisha na tatizo lake au ni vipi.
Kingine ukiachana na
Na hivyo sometimes like inatoka toka vipelepele sijui kama vinundu sana sana usoni.
kuna kingine mbu akining'ata huwa anavimba sana. Ukiangalia unaona hapa.
Wewe unadhani unampa utulivu mume wako wa kutosha?
Sio mara zote. Sometimes conflict zina happen.
Yeah, naomba nijibu pia niongeze. Conflict zinatokea kama nilivyokuambia, hata juzi.
Mm. Mm.
Tuna migogoro ambayo ilikuwa solved na wazazi wetu. Kwa hiyo tulikuwa tuna conflict ambazo sasa hizi zimeshakuwa.
Ningefurahi ungekuwa unanijibu ninachokuuliza.
Mm, mm,
Bibie, swali langu moja kwako. Unadhani unampa utulivu wa kutosha mumeo?
Hawezi kuwa wa kutosha sababu ya conflict zinazoendelea.
Conflict zitaisha lini?
Ni sisi wenyewe.
Kwani nimesema ni wakina nani? Si nyinyi wenyewe, mimi nimeuliza zitaisha lini na swali nilouliza.
mm,
Sasa kusema zitaisha conflict, yani kwamba tutaishi bila kukwazana na nini, si kitu ambacho hakiwezekani
mm, mm,
Kwa lazima mkwazane ndio kila kitu kitaenda sawa.
kwa bahati ya sio lazima, lakini sometimes ina happen.
Okay.
Kuna kitu kingine nimesahau chochote kile?
Ndio.
Hamna. Ah, sio tunafika tu unaweza tena kujiuliza.
Sasa kitu gani labda kitoka hapo, mimi nilichokuwa nakihitaji nimeshakiongea.
Yeah, na issue ile ya kukutana, na tumekaa muda mrefu kukutana.
Sasa mi nafikiri naomba mnisikilize dakika 5 au 3.
Mm,
Alafu ningeomba vile vile ushauri wangu uzingatie.
mm, mm.
Ulisema mwezi huo mwezi unakuja ndio utajiandaa kwenda kazini.
Kwenda Mwanza lakini licha inaweza nikaenda kabla, lakini kazi rasmi itaanza mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Eh, inshallah.
Aha. Sasa mimi nakupa miezi 3 ya kuhakiki kama utakuwa positive au negative.
Mm, mm,
Lakini nafikiri tatizo kubwa linalokusumbua kwa ninaposoma saikolojia yako ni huu ugonjwa.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo bahati nzuri umekunywa dawa mara ngapi?
mm.
Umekunywa mara chai mara 3, 1, 2, 3, afu
Tatu. Eh, mm,
okay, mara 3.
mm.
Hii chai kama ingepatikana ulitakiwa kila siku unywe mara hii mara moja kwa muda wa miezi 3.
Ah, moja. Mm, mm,
Lakini kwanza kusiwe na mahusiano ya kimwili baina wewe na mwenzako kwa muda wa miezi
mm, mm. Tatu.
3.
Mm,
Alafu ushauri wangu
mm,
itumike Chaminti asubuhi mara moja, 49 saa 2, 45 saa 3.
mm, mm, mm.
Alafu
485 saa 3.
saa 3.
Mm,
Alafu kama nitafanya kazi kesho nitaingia kwenye shughuli zangu za kutengeneza dawa, kuna dawa nitakutengenezea.
mm, mm,
Kwa tutasubiri
mm,
mpaka muda ambao tutacheki.
mm,
Kama una swali la mwisho niulize, kama huna tuagane. Tunaagana ukiwa negative. Kwa hiyo kuna ishara ya, lakini kwa uelewa wangu sikuhesabu kama positive.
mm.
Kwa hiyo nakupa miezi 3 ili kama ipo idhihirike, kama haipo mimi na wewe tutakuwa tumeagana.
Sawa, inshallah. Kwa hiyo majibu
Kwa hiyo ngoja nikupe. Nimerekodi dakika 9.
ah, sawa.